Kwa majina naitwa Dr. Christopher Nyalu, ni mganga mkuu wa wilaya ya Sikonge. Kwanza nichukue fursa hii kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kututengea fedha kwa ajili ya ukamilishaji wa zahanati yetu ya Mkole. Zahanati hii mwanzoni ilianza kwa kuibuliwa na wananchi ambapo walitoa milioni 38 kwa ajili ya kuanzisha zahanati hii, lakini serikali ilituongezea milioni 50 ambapo ilikuwa ni awamu ya pili, na awamu ya tatu tulipatiwa pia milioni 50 kwa ajili ya ukamilishaji. Na kama tunavyoona jengo kwa sasa liko takribani asilimia 90, na tunatarajia kwa mwaka huu wa fedha kukamilisha baadhi ya mapungufu madogo madogo yaliyobaki, ili sasa wananchi wetu wa Mkole, wakata Mkole ambapo kuna vijiji vitatu, waweze kufaidika na huduma hii. Hii itasaidia sana kusogeza huduma kwa wananchi ambao walikuwa wanakwenda mpaka hospitali ya wilaya Sikonge kwa ajili ya kwenda kutafuta huduma. Lakini sio hivyo tu, tunaishukuru pia serikali ilitenga pia milioni 50 kwa ajili ya kununua dawa na vifaa tiba, na tayari tushaagiza MSD takriban vifaa vya milioni 40 na tayari vimekwisha wasili. Tunaendelea na taratibu kwa ajili ya malipo. Vile vifaa ambavyo vimekosekanika MSD vya takriban milioni 10 kwa sasa process zishafanyika na mshiri wakati wote atavikamilisha na kuvileta ili tuweze kumlipa tayari kwa maandalizi ya kuwapatia huduma wananchi wetu wa kata ya Mkole. Kwa hayo machache nashukuru.
Kwa jina naitwa Omari Kategile, diwani wa kata ya Mkole. Hapa nilipo nimesimama kwenye zahanati ambayo inaendelea kujengwa au kumaliziwa. Awali ya yote mimi namshukuru Mama Samia kwa juhudi zake nyingi ambazo anatuletea katika kata yetu ya Mkolye, hususan zahanati hii. Kata ya Mkolye kwa kweli ni kata ambayo ilikuwa haina zahanati wala kituo cha afya. Kwa niaba ya wananchi wa Mkolye namshukuru sana Mama Samia kutuletea mradi huu ili watu waweze kuepukana na kwenda mbali na kupunguza vifo vya mama na mtoto. Lakini pia sisi wananchi wa Mkolye tumemuunga mkono kwa dhati. Wananchi wangu wa Mkolye wote wamejitolea kubeba maji, kubeba mchanga ili kumuunga mkono mama yetu Mama Samia ambaye anahangaika kwenda nje ndani ili aweze kuwasaidia watoto wake ndani ya nchi hii. Nakushukuru sana Mama Samia, asante sana.
Sawa, kwa jina naitwa Dr. John Mboya, ni katibu tawala wa mkoa wa Tabora. Tumekuja kwenye ukaguzi wa kawaida wa miradi ya maendeleo katika kata hii ya Mkoli na tumejionea kazi kubwa ambayo Mheshimiwa diwani kwa kushirikiana na halmashauri umefanya katika kutekeleza mradi huu wa ujenzi wa zahanati ya Mkoli katika kata ya Mkoli. Tumeona utekelezaji unaendelea vizuri. Mpaka sasa zimepokelewa fedha shilingi milioni 138, kati ya hizo wananchi wamechangia milioni 38. Kwa hiyo tumetoa pongezi kubwa sana kwa wananchi kwa namna walivyoshiriki katika ujenzi wa zahanati hii. Lakini kwa hizo shilingi milioni 100 tulizozipokea kutoka serikali kuu, tumefurahi sana kuipongeza serikali kwa kupokea hizo fedha na Tumetoa maelekezo zitumike kwa kulingana na sheria za fedha na za manunuzi, zitumike ndani ya mwaka huu wa fedha, zisivuke mwaka, kuhakikisha kwamba zahanati inakamilishwa kwa viwango vya hali ya juu na ifikapo mwezi wa 8 huduma zianze kutolewa hapa ili wananchi wetu waweze kunufaika na huduma bora.